CD Form Tanzania underground wa mtani kwetu, katika kupitapita Instagram nikakutana na posti ya msanii Emmanuel Elibariki maarufu kama Ney wa Mitego, True Boy, rais wa kitaa, ambaye ameposti picha akionekana kama vile yuko anahutubia fulani hivi, lakini alichokiandika Ney wa Mitego kwenye posti hiyo ni kwamba siku ya kesho Jumanne saa 4 kamili asubuhi, akaweka hashtag rais wa kitaa, nitakuwa nahutubia taifa. Nisaidieni kuambia wananchi wangu huko kitaa kwamba kesho rais nitakuwa na mambo kadhaa ya kuongea, kwa hiyo nahitaji sikio la kila mwananchi. Shughuli zitasimama kwa muda ili kusikiliza hotuba ya rais wa kitaa, rais ninayejali wananchi wangu kuliko maslahi binafsi. Alafu akaweka hashtag ya nitasema. Mwisho kabisa akaandika subscribe on my YouTube channel now, link on bio. Ikabidi nipite kwenye comment kidogo kuangalia wadau wanasema nini kuhusu hichi ambacho Ney wa Mitego amepost. Mtu mmoja akasema tunaomkubali rais wa kitaa tujuane tafadhali. Mwingine akasema msanii pekee mwenye msimamo mmoja since way back, tutakupa support kila utakapohitaji, wewe ndio maana kamili ya kioo cha jamii, keep shining Emmanuel Elibariki. Mwingine akasema kwamba ndio rais mwenye busara uliyebaki Tanzania kaka. Lakini mwingine akasema saluti za rais wa kitaa, button on. Mwingine akasema number 1 song on trending. Mwingine akasema mbona kwenye maandamano hujatokea kaka Ney, alafu akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akasema umemiss kuvaa nguo za rangi ya karoti kaka, alafu akaweka pia emoji za kucheka. Mtu mwingine akasema Oysterbay loading, Basata activating, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Mtu mwingine akasema ila siku Chadema ikichukua dola kila show ni wewe na Roma. Nikaangalia na reply za comment hii hapa, mtu mmoja akaweka emoji za kucheka tu, mwingine akaweka emoji za kucheka lakini swali dola gani? Mwingine wa mwisho akasema wanaweza wakawa wajinga zaidi na wakawa baikoko na kusahau yote. Mtu mwingine akacomment kwamba leo nilijua utakuwa barabarani, maneno mengi alafu muoga. Mwingine akasema number 1 song on trending, lakini kuna mtu akasema mara pa umetekwa kabla ya kesho. Hizo ni comments za wadau mbalimbali kwenye akaunti ya Ney wa Mitego kwenye posti hiyo ambayo ameiposti siku ya leo. Matarajio ya watu wengi ni kwamba siku ya kesho basi rais wa kitaa ataachia ngoma ambalo wengi wamehusianisha na matukio ya utekaji ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania kwa muda wa miezi ya hivi karibuni. Kumekuwa na matukio hayo yakiripotiwa, lakini bado vyombo vya ulinzi na usalama havijapata solution ya moja kwa moja ya kumaliza matukio hayo ambayo yamekuwa yakiendelea. Vipi kwako wewe mdau wa Geric Media Live, unadhani kunaweza kukaa na wazo tofauti kwenye hichi ambacho Ney wa Mitego anaenda kukihutubia siku ya kesho kama ambavyo amesema? Basi tuambie kupitia akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la Geric Media Live, lakini pia usiache kucomment hapa kwenye YouTube channel ya Geric Media Live. Hakikisha unafanya hivyo ukiwa tayari umesubscribe YouTube channel yetu. Lakini hayo yote pia unaweza kuniandikia kupitia CD4_Tanzanian kwenye Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X. Paka time zingine, bye bye.